Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya.
Naitwa Judith Mlwale. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kibaha imewahukumu wafanyabiashara 7 wa mafuta wakiwemo wakurugenzi wa kampuni ya SHIN UP Tanzania Limited, Zhang Zhi XIN, LINCOLN Ilungu kulipa faini ya 250,000 kila mmoja au kifungo cha miezi 3 jela kwa kosa la ukwepaji wa zaidi ya shilingi bilioni 1. Wafanyabiashara hao wamehukumiwa kulipa faini hiyo baada ya kufikia makubaliano na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP na kukiri makosa yaliyokuwa yanawakabili. Hakimu mkazi wa mahakama ya Kibaha Joyce Mushi ametoa hukumu hiyo baada ya washtakiwa hao kukiri kutenda makosa waliokuwa wameshtakiwa nayo mahakamani hapo. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni pamoja na Yu Hatou, Andrew Kowelo, Emmanuel Maro, Abdalla Silaji, Evans Masumbigana na LINCOLN Ilungi, wote wakidaiwa kutenda kosa hilo kati ya Januari 13 na Oktoba mwaka 2019. Katika kesi ya msingi, wakili mwandamizi wa serikali Renatus Mkude akisaidiana na LADSLAUS Komanya amedai kuwa Zhang Zhi XIN na wenzake wanadaiwa kukwepa ulipaji wa kodi wa zaidi ya shilingi bilioni 1 wakati wakifanya biashara ya kuuza diesel katika maeneo mbalimbali ya nchi bila kuwa na kibali cha Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Judith Mlwale, Global TV. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya.